Haya, tumeingia sehemu ya tatu. Kama vile tulivyozungumza sehemu ya pili, tumeona wacheza mpira wana mambo yao, pia wana plane. Wanapokuwa na plane, moja kwa moja tunaona kocha. Pia wana nguvu za michezo. Hizi nguvu za michezo ndipo palipo na ushindi, na ndio maana tunaona kwamba kinyang'anyiro kilichowekwa pale, wakati wanapopata ushindi, basi wanapewa kinyang'anyiro na wanaenda na furaha zao huko. Sasa hiyo furaha zao haiwezi ikawasaidia katika maisha ya baadaye. Lakini sasa kwa kweli tuna vita vikubwa, kwa kweli tuna vita vikubwa, na mahali palipo na vita pana maadui. Lazima ujue adui yako, adui yako ni nani? Maana ukijua adui utapambana naye vizuri, utapambana naye vizuri na utajua mwelekeo wa maadui yako. Tuone adui wa kwanza kwanza. Adui wa kwanza tunaye ni mwili. Hii mwili hii, endapo kwamba tunaidhibiti, lakini mwili hii au mwili huu ni adui. Mwili unapeleka watu mahali pabaya. Kwa kudhibitisha, utasoma Rumi sura yake ya 8 na vesi ya 7. Kwa hiyo mwili una nguvu, na tunaweza kulinganisha nguvu za mwili ni kama nchi ya Rumi. Mungu amenifunulia hivyo. Pia adui wa pili ni dunia au ulimwengu. Adui wa pili ni dunia au ulimwengu. Ulimwengu una nguvu. Ulimwengu, watu ambao wako katika ulimwengu, kuna maanasa, kuna sijue, kuna maubakaji, kuna nini, kuna nini na nini. Yale yote ambayo yako katika ulimwengu, yawezekana usiposimama kidete unaweza ukaanguka. Kwa hiyo ulimwengu una nguvu, tunafananisha na nchi ya Ujerumani. Mungu amenifunulia ni nguvu za Ujerumani. Kwa kudhibitisha, Timotheo wa pili sura yake ya 4 na vesi ya 10. Vile vile Yakobo sura yake ya 4 na vesi ya 4. Adui wa tatu ni Ibilisi au Shetani. Adui wa tatu ni Ibilisi au Shetani. Shetani ana nguvu, na ikiwa leo hii ulimwengu unayumbayumba, ulimwengu na matatizo, ni kwa sababu ya huyo shetani. Shetani ana nguvu, na nguvu za shetani zinalinganishwa na Uingereza. Uingereza. Tunaposoma Mathayo 13 na vesi yake ya 39. Adui wa mwisho ni mauti au kifo. Ndio adui wa mwisho. Unajua kifo angekuwa mwanadamu, yawezekana sisi tungeanza kukimbia, lakini kwa sababu hauwezi kuona kifo. Kwa hiyo kifo kina nguvu. Ni nani mwenye anaweza akazuia hiyo kifo? Hakuna. Mwenye atazuia Yesu Kristo ndio mwenye atazuia. Kwa hiyo mauti au kifo kina nguvu na inalinganishwa na nchi ya Umarekani. Marekani ina nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukisoma katika Wakorintho wa kwanza 15 na vesi ya 26. Kwa hiyo tayari tumeona maadui wetu na tunajua nguvu za maadui, na hapo ndipo palipo sehemu ya ushindi.